Mimi katika maisha yake kuna siku tuliwahi kutaniana, akanambia mdogo wangu, kuna kitu mimi nilikuwa sijitambui. Nikamwambia nini kaka? Nimechelewa kujifahamu kuwa mimi ni sharifu. Lakini utani utani, hatukuwa katika hakika. Kwa hiyo unatakaje? Akanitania, mimi nataka niwe sharifu majini. Nikamwambia hakuna usharifu majini. Nikamwambia mimi ndo nitakuwepo hivyo hivyo. Kwa maana jina hili lilitokea ule utani utani, watu wakalitamka kweli. Unajua, unaweza ukafanya kitu kwa utani alafu kikawa kweli. Unaweza ukamina jita fulani afu ndo hilo hilo tu likadumu, kwa sababu usharifu ni sifa. Man sharafa nafsahu fahuwa sharifu, anayejitukuza nafsi yake basi huyo ndiyo sharifu. Mtu mmoja katika kuzungumzia usharifu alitoka shamba akaja mjini kutafuta sharifu wa kumwombea dua. Wahuni wakamchukua wakampeleka kwa mtu mmoja muhuni sana. Yule mtu muhuni, alafu nguo zake chafu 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 chafu. Wakamwambia sharifu huyo hapo, huyo atakuombea dua, mambo yako yataenda. Yule bwana akasema, mbona sharifu wenyewe yuko hivi? Akaambiwa siku zote masharifu ndo wanakuwa wachafu wachafu, mawalii mawalii wale. Akasema mi nataka kujua nini kitaniridhisha kujua huyu sharifu. Wakamwambia moja katika miujiza yake huyu, nenda naye airport, afu kuna kitu kitatokea, utaamini kama huyu sharifu au sio sharifu. Yule bwana wakachukuana mpaka airport na yule muhuni. Walipofika pale airport tu ile milango ikafanyaje? Ikajifungua nywi. Yule bwana akamwambia, basi bwana, twende ukaniombee dua. Milango kuona sura yako imefunguka yenyewe. Huyu naye akajiita sharifu. Lakini msopa kashaondoka katika maisha ya duniani, hayupo. Hii tunajifunza nini? Acha sababu, chukua neno kuondoka, sababu mengineyo tu. Tunajifunza kwamba kila mwanadamu anayeishi katika mgongo huu wa ardhi, mahma kana, kuna siku atarudi kwa Mola wake, vyovyote vile, iwe kwa amani isiwe kwa amani, itafika siku utarudi kwa Mola wako. Kwa maana hiyo sasa lazima tutambue uwepo wetu katika dunia nini. Shemaridhia, uwepo wetu nini? Umepunguza siku hizi zile sadaka, usipunguze. Sheikh Karama, usipunguze. Kwa nini? Mtume alisema adunia mazratul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Shamba manake tunalima, si sote hapa tunalima. Haya mawaidha tumekusanyika, tunamzika mwenzetu, tunapata na sisi fungu ambalo litakwenda kutusaidia huko tunapokwenda. Mjomba, wewe ukiondoka saizi umebeba nini cha kwenda nacho? Nini unacho? Nimalizie kwa kusema tujifunze. Mwenzetu katangulia na sisi tuko nyuma, tutakwenda. Na tunapokwenda huko hatuulizwi magari, majumba, makampuni, biashara. Tutaulizwa dini ya Mungu tuliifanyia nini? Brother, umekuja duniani huna kitu. Tunajuana hapa.
Ulipokuja duniani ukatafuta vitu, magari, majumba, makampuni, nini, lakini kuna siku utaondoka huna kitu. Cha ajabu, siku ya Kiyama Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu ulivyovitafuta duniani. Hii tima tunasoma hii kwa kumalizia, ili ikusaidie na wewe ujisaidie. Kama huna ibada, huna miamalati mizuri ya dini, tutasoma ubwabwa, tutakula, na we motoni utakwenda. Ili ikusaidie na wewe jisaidie kwanza. Sisemi haramu, msinukuu vibaya. Nasema inafaa, lakini haifiki mpaka na wewe mwenyewe uwe sawa. Chukua mfano huu, nimpe rafiki yangu Sheikh Rambo hapa. Wewe umesajili laini ya simu Tigo, Voda, San, Dantel, Halotel. Mwanamume wewe toka usajili hupigi, hupigiwi, hutumii hela, hutumi message, umekaa nayo tu. Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Inafanyaje mabwana wakubwa? Mwezi wa tatu umefika, Sheikh Yusuf anakumbuka, ngoja nimtilie pesa 100,000 rafiki yangu. Kila akijaribu kutuma pesa, kuna dada anamwambia hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo? Imefungiwa. Kwa nini haikuwa active? Mjomba, na wewe Uislamu ndo laini yako. Mwanamume wewe toka usajili laini yako ya Uislamu wewe hupigi, manake huswali, hutumii hela, hutoi sadaka, umekaa tu na laini yako mpaka unakufa. Tunachukua hitima hapa, tunamwambia Mungu, sababu hizi mpelekee mtu fulani. Mungu anatujibu hiyo laini hiyo mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Tufanye active laini zetu ili mzigo uingie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume Muhammad. Shukran Ustadhi Shafi kwa kalima yako ya kufikirisha.